Vipi?
Naam, wanajikuna vichwa hapa kutokana na matukio ambayo yamejitokeza jioni hii. Wakili, kwa kauli ya kufunga, je, kipi kigeni ambacho unakiona katika uchaguzi huu? Je, kampeni namna ambavyo zimekuwa, matukio haya ya IEBC, kuna lolote litakalobadilika katika namna Wakenya wanajitokeza? Kweli watajitokeza kupiga kura hapo kesho?
Kujitokeza watajitokeza, ila idadi hatutojua, na haya yaliyojiri saa hizi kidogo si mazuri sana, lakini namna ambavyo Seneta Kakamega Cleophas Malala alivyosema na akaambia wafuasi wao waje, ni vizuri kwamba wananchi watoke na wapige kura. Lakini kwa haraka haraka tu, maana anaona muda umeyoma,
Naam.
huu uchaguzi kwangu mimi ni wa kihistoria na jambo la kipekee moja mawili. Kwanza, tangia mwaka 1963 hatujawahi kuwa na kura za urais ambamo wanaowania hajatoka katika jamii kubwa ya Wakikuyu.
Naam.
Kwa hivyo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 59 huu ni uchaguzi wa kipekee. Pili, Mheshimiwa Raila Odinga kwa mara nne sasa, hii mara ya tano akiwania urais, hakuna wakati ambapo aliungwa mkono na yule rais anayeondoka mamlakani kuchukua urais. Na kwa mara ya kwanza rais anayeondoka kesha amua kwamba atampa yeye support yake na kumuunga mkono. Je, mwana wa Jomo anarudisha mkono kwa mwana wa Jaramogi kwa ajili namna Jaramogi alivyomsaidia babake alipokuwa kizuizini, aliposema kwamba bila Kenyatta hamna uhuru.
Naam.
Hilo lote litabaki kutambulika kesho iwapo mwana wa Jaramogi ndiye atakayeshinda au ni mwana wa Sugoi atakayeshinda.
Na bila shaka tunasubiri kuona endapo yule atakayeshindwa atakubali kwa sababu ya zile tofauti za kisiasa ambazo zimekuwemo.
Asante.
Wewe binafsi, kwa kauli yako ya kufunga, kipi tofauti ambacho umekiona katika uchaguzi huo na matarajio ya baadaye unayaona vipi?
Yes. Tofauti kubwa ni kwamba wakati huu tumepata kusikia wakiongea mambo ya maendeleo. Tumesikia Raila akisema kwamba elimu itakuwa kwa kila mtoto kuanzia nursery mpaka university.
Naam.
Hilo ni jambo geni. La pili ni kwamba tumesikia kwamba kutakuwa na baba care na kadhalika. Kwa hivyo katika hizi campaigns, na tumesikia Kenya Kwanza wakisema mambo ya uchumi na kadhalika. Katika hizi campaigns tumesikia kwa mara ya kwanza wakiongea mambo ya issues. Kwanza kwa mara ya kwanza Kenya campaigns imekuwa katika issues. La pili ni kwamba wale ambao walikuwa wanaona kwamba Raila last time alikuwa ni risasi ya mwisho, wakati wanaona kwamba Hakainde Hichilema wa Zambia ilikuwa mara tano ndio akashinda Edgar Lungu mwaka uliopita.
Naam. Kuna matumaini.
Kwa hivyo Hakainde Hichilema sasa ni president wa Zambia mara ya tano. Sasa najua wengi watakuwa wanategemea kwamba ni mara ya tano lucky kwa Raila Odinga ama itakuwa na maana gani?
Naam.
Najua wengi watakuwa wanategemea hilo.
Bila shaka. Na kwa kidogo tu, kwa ufupi sana, hiyo gazette notice tunatarajia labda itatolewa baada ya muda gani?
Naam.
Ndio IEBC hawajatangaza uchaguzi mwingine unastahili kufanyika lini katika yale maeneo manne, lakini kisheria inastahili kuwa baada ya muda gani?
Hili ni la kipekee, hili tukio ni la kipekee kwa sababu utaratibu mwingine huwa unalingana iwapo mwaniaji amekufa na kadhalika.
Naam.
Kwa ujumla huwa gazette notice peano kwa muda wa siku 21 na baada ya siku 30 uchaguzi wenye kufanyika. Lakini hili ni la kipekee na bila shaka IEBC itatumia hiari yake kwa wakati, kwa ukubwa, katika lugha ya Kimombo discretion, kwa ajili ya upekee wa jambo hili.
Naam.
Kwa sababu si by election, anajua kwamba itakuwa pengine siku
Naam.
Naam, naam.
7 au siku 14 au siku 21.
Bila shaka tutasubiri na kufuatilia kwa kina.
Naam, naam.
Asanteni sana kwa kutuazima muda wenu. Ni Daktari Alutalala Mukhwana ambaye ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi na vile vile wakili. Asante sana. Na Profesa Maurice Amutabi ambaye ni mhadhiri na mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Asante sana kwa muda wako.
Asante Zubeda, asante.
Mtazamaji, tunaelekea katika ukumbi wa Bomas ambapo Suleiman Yeri anafuatilia kinachoendelea sasa hivi. Naomba nimpishe kisha tarudi muda usio kwa mrefu na taarifa kuu za siku. Yeri, unanipata?
Good evening. I'll make it very brief.
Yeri?
Mine is to just thank the team.
Naam, shukran sana ndugu yangu Zubeda Kome kutoka katika makao makuu ya Standard Group katika kituo chetu cha uchaguzi kile ambapo amekuwa na wasomi mbalimbali akizungumzia masuala mazima na yale ambayo yametokea na kuweza kutathmini ikiwa yamesalia masaa.
Na hii